Kama na penati wanakaba, basi ushindi wangu umebaki kwa Mungu tu.
Wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama makosa ya wabaya wangu wanageuzia kwangu, jue wamejipanga kufanya ovu juu yangu.
Wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama mtu wao wanamlinda sana, kwa hali yoyote nitaponea wapi?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki. Tena na tena wape pole na hongera kwa kushiriki historia hii yenye utata, historia hii yenye utata. Ifahamike kwamba tunaendelea na Mungu kwa moyo mkuu, si kwamba tunaendelea na Mungu kwa kuwa ule uhalisia kwamba ni Mungu aliye juu ya wote na juu ya vyote upo dhahiri. Ni moja kati ya madaraja ya juu sana ya wanadamu kudharau uwepo wa Mungu, lakini pia kudharau utu wa mtu mwingine, lakini pia kudharau uwepo wa haki au maana ya haki. Wanaidharau haki, wanadharau utu wa mtu mwingine, wanadharau uwepo wa Mungu, alafu wanakaa kwenye nafasi zao, wanakunywa bia, wanafanya kila kitu na wanajiona wako salama. Wanajiona wao ndio miungu, wasemaji na waamuzi wa mwisho wa utu wa mtu, maisha ya mtu, haki ya mtu. Mimi nakiri kusema hata kama Mungu hafanyi chochote, lakini Mungu sio dhaifu kiasi hicho. Hata kama amenyamaza kabisa, ameacha wafanye dhihaka hii, haiwezekani wakaua mtoto alafu wakawa na kuhangaisha mahakamani hadharani, na wakiwa wana malengo yale walionayo kwamba tutakufanya tunavyotaka kukufanya. Hakuna anayeweza kusema chochote juu ya kile tunachotaka kukufanya, na kwamba pengine wanatoa ni taarifa, kwa sababu wao hiki walichonifanyia kwao ni kama ni mtaji, kwao ni kama ni mtaji Wa kutishia mtu mwingine atakayeongea ushetani wao, wizi wao, makosa yao, dhuluma yao na udhalimu wao. Wao hii ni mtaji mkubwa sana, ni mtaji mkubwa kwa sababu wanachosema wamefanya hivi ili kila mtu awe anamuonyesha kwamba wewe ukisema hayo utayaona yale, utakutana yale ya Mbarikiwa. Lakini mimi nawakatalia katika jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba dhuluma, udhalimu, ukatili walionifanyia hautakuwa mtaji wa kutishia watu, isipokuwa dhuluma na ukatili walionifanyia utakuwa mwanzo wa wao kuona kwamba si njia bora ya watu kuishi. Watafanya yote waliotaka kuyafanya na wafanye yote waliotaka kuyafanya, ila nimeanza na namaliza kwa kusema dharau walionionyesha, waliomuonyesha Mungu, walioonyesha ubinadamu, walioonyesha haki, ni moja kati ya dharau ya juu iliyowahi kuonyeshwa katika vizazi vyote vilivyowahi kuwepo. Lakini Mungu hata kama hajafanya chochote mpaka sasa ambacho wanajua kabisa kwamba huyu ni Mungu kaingilia kati, natangaza kusema Mungu yuko la, na pia sio dhaifu kihivyo, sio dhaifu kuliko wanadamu wanaojipa, waliopewa mamlaka yoyote na mashetani wazungu, waliojipa ama kupewa mamlaka yoyote na wanachokiita wanasiasa ama demokrasia. Na kataa katika jina la Yesu aliye hai, na kataa mwanadamu aliyepewa mamlaka na wazungu, aliyepewa na mamlaka na wanasiasa, aliyepewa mamlaka na kinachoitwa demokrasia, hana uwezo, hana nguvu, hana mamlaka, sio mkuu kuliko Mungu, si msemaji wa mwisho juu ya ubinadamu wa mtu mwingine. Nakataa, nakataa kwamba kuna watu wanamuita mheshimiwa, kwamba kuna watu wanamuita huyu ndio kila kitu, huyu ndio anayemshikilia rais, huyu ndiye anayeshikilia mawaziri, huyu anashikilia kila kitu. Nasema vyote anavishikilia, vyote anavishikilia, ila Mungu hamshikilii. Jehova hamshikilii. Afahamu hilo jambo. Mungu hamshikilii. Atamshikilia rais, atamshikilia waziri, atafanya kila kitu kwa mwanadamu awaye yote, mithili alichofanya kwa mwanangu, ajue Mungu hajamshikilia, na kwamba malipo ya yote walioyafanya yatakuwa dhahiri kwa wanadamu wote, ili ije ijulikane alikuweko Mungu zaidi ya kiumbe kilichoitwa Mungu ama kilichojiona Mungu. Nasema tena kwa awamu nyingine, katika nchi ya Tanzania ama duniani, hakuna kiumbe uliye Mungu, hakuna kiumbe uliye juu ya Mungu, hakuna kiumbe uliye na mamlaka na uwezo zaidi ya Mungu. Hata kama Mungu hajafanya chochote dhidi ya udhalimu, dhidi ya ukatili, dhidi ya ubaya, kwa sababu nachojua mabaya waliofanya hawajafanya kwangu tu, na ndio maana wanajaribu kuangalia kwamba wewe tuliyekufanyia pengine ni mwepesi kuliko wale na wale na wale. Mimi ninachosema, uzito wa mtu sio cheo ulipewa, uliitwa jina gani na watu. Uzito wa mtu ni haki na maisha ya mtu huyo, na hata ukubwa wa cheo chako na nafasi yako si swala la wanakuita mheshimiwa nani. Maana na thamani ya cheo chako ni ukufanya kwako kwa uhalisia ama kwa haki. Ukifanya kwa haki, cheo chako kitakuwa na thamani. Ubinadamu sio cheo, ubinadamu ni kufanya ulivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo usijione ni wa ajabu sana, kwa sababu kuna watu wanakutetemekea. Hawa wanakutetemekea kwa sababu ya njaa zao, lakini kiuhalisia haki yako ndio ubinadamu wako.
Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa kwa awamu nyingine, ninakataa kwa nguvu nyingine. Asijuepo mwanadamu atakayejua, atafanya udhalimu kwa kila mtu, na hakuna kinachoweza kufanyika kwenye maisha yake ama kwenye maisha ya kikundi chake cha wazuri, sababu kuna kikundi cha wahuni kilichojipa jina la wazuri ambacho kazi yake ni kutukana kila anayelalamika anapokuwa ameonewa na kumfanyia yeyote anayelalamika juu ya kuonewa kokote. Kimejipa jina la wazuri, kimejiita hakifi, lakini mimi nasema katika jina la Yesu aliye hai, kikundi hicho cha kihuni kinachojiita cha wazuri, kikundi hicho kitakufa. Kikundi hicho kitapatwa na malipo sawasawa na udhalimu ambao kimefanya kwa maelfu na mamia ya watu, na kikiwa kikijiona kwamba ni Mungu. Nakataa tena na tena, nakataa kwa neno la Mungu, nakataa katika jina la Yesu aliye hai, nakataa katika jina la Mungu aliye hai, nakataa, nakataa, nakataa hicho kikundi cha wahuni kinachoitwa kikundi cha wazuri ambao hawajafa. Hicho kikundi kifahamu ya kwamba hakuna mabaya kilichoyatekeleza kwa watu kadha wa kadha ambayo hayatakirudia, na kila mtu mwenye macho atakuja kuona kwamba haya ni matokeo ya udhalimu na ukatili ambao kikundi husika kiliendesha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayehangaishwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana, pate kupumzika baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha. Kesi hii ni mpaka tarehe 14 na 15 zitakuwa zimeongozana zote pamoja na zile kesi zingine. Kwa hiyo tuonane hapo. Kwa mtu yoyote utakayejaliwa na Mungu kushiriki historia hii ambayo Mungu ameamua kuiruhusu iwe kwa picha hii iliyopo. Mungu awe nanyi.
Kama na penati wanakaba, basi ushindi wangu umebaki kwa Mungu tu. Maneno yao watawezaje kuyakubali yangu? Kama makosa ya wabaya wangu wanageuzia kwangu, jue wamejipanga kufanya ovu juu yangu.
Wameyakataa maneno Watawezaje kuyakubali yangu?
Kama mtu wao wanamulinda sana, kwa hali yoyote nitaponea wapi?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali?